Muhusika mkuu wa shughuli ino, bi harusi mtarajiwa. Ni wasawa eh?
Uko sahihi.
Bi harusi mtarajiwa Bi Farhiya aje vano mbele ili zoezi la kukata keki liweze kuanza mara moja. Bwana Jecha, tunakuomba umuongoze mtoto wetu kipenzi kuja vano.
Sio kumuongoza tu. Huyu kwa sasa yuko kwenye mikono salama, naweza hata nikambeba. Sio kama alikokuwa juzi huko. Eh? Huko salama mama. And today is your best day. Ah, ndugu zangu, naomba niwe MC kwa muda kidogo. Farhiya, tena ukakatia watu keki. Nyanyuka wangu, sawa? Twende. Au nikufanyaje? Nikubebe? Sawa?
Kwa hiyo kunyonomia sifa hii.
Ah, sina maana hiyo. Lakini nilikuwa nataka akinyanyuka hapa anyanyuke kwa sauti yangu ndugu zangu. Ndio maana nimeomba UMC kwa muda, kisha nitamrejeshea Bwana Shenzume. Yeah. Naomba niachie. Kama unajipenda, naomba niachie. Huu mguu umeishi nao miaka yote, lakini naona umeshaukataa. Nitakutoa meno. Nitakutoa meno, utashindwa kucheka katika maisha yako yote ndugu yangu. Achana na mimi. Unajua naweza nikakutandika konde wewe. Nitakutandika konde. Umenielewa eh? Mimi siigiziwi haya maisha. Shuka bwana. Nini unang'ang'ania? Utayakumbuka. Twende. Haya maisha utayakumbuka. Twende mama. Umeniletea mimi uhuni, utanikumbuka. Umenielewa? Hata gari kwenu angalia haipiti. Njia ndogo. Muuaji mkubwa wewe. Nyinyi mnafanya watu wanatoka mji haraka sana katika maisha yao. Ya hapa duniani. Farhiya. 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 Uko wapi? Haya, niambie mke wangu. Umekubali kuolewa na mimi? Mwandani wangu, msiri wangu wa maisha yangu yote, tutenganishwe na kifo? Itikia basi.
Ndio.
Umekubali kuwa mlisi wa Jecha.
Makofi makofi. Mbona makofi kidogo mnapiga nyie? Hamuoni walivyopendezana wano? Eh? Hawa wanapendezana sako kwa bako. Hela mie inonjo best couple kuiona maishani mwangu. Sijawahi kuona kama bano. Ha? Piga makofi kidogo.